Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Taarifa tulizonazo hii leo kwanza ni kwamba Israel yamjia juu Papa Francis na kumwita jina kuwa ni mnafiki ndumila kuwili kwa kupinga mauaji ya Gaza. Vilevile katika ujumbe wake wa Christmas, kasisi wa Palestina amesema Kristo bado yungali chini ya vifusi vya Gaza vinavyosababishwa na mashambulizi ya jeshi katili la Kizayuni katika mauaji ya kimbari yanayoendelea huko Gaza. Baada ya kuwa Ansarullah wamevurumishwa makombora na serikali ya Tel Aviv, hii leo asubuhi wanamukawama wa Yemen wameshambulia tena mji mkuu wa Israel, Tel Aviv, hata baada ya kuwa wamepigwa na hujuma kali kutoka Tel Aviv jana siku ya Alhamis. Halikadhalika tunayo taarifa kutoka kule Syria ambapo askari wa serikali mpya wamefyatulia risasi waandamanaji wanaopinga kitendo cha kudhalilishwa matukufu yao ya dini kulikofanywa na watu au wanamgambo walio chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya serikali mpya. Kwanza tuanze na habari za hujuma zilizofanywa na Yemen nchini Israel hii leo asubuhi. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vimeripoti kuwa ving'ora vya tahadhari na mashambulio ya anga vimesikika katika sehemu kubwa ya maeneo ya Falastini yanayokaliwa kwa mabavu yaliyopachikwa jina bandia la Israel kufuatia shambulio la kombora lililorushwa kutoka Yemen mapema hii leo asubuhi siku ya Ijumaa Disemba 27, 2024. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, shambulio hilo la kombora limelenga Tel Aviv na kuwafanya walowezi wa Kizayuni wakimbilie kwenye maficho ya usalama. Idara ya huduma ya dharura ya Israeli imeripoti kwamba walowezi 12 wamejeruhiwa huko Tel Aviv walipokuwa wakijaribu kukimbia katika maeneo ya maficho. Video zilizosambazwa mitandaoni zinaonyesha mfumo wa ulinzi wa makombora ya utawala wa Kizayuni wa kuba la chuma, yani Iron Dome, ukishindwa kulizuia kombora lililokuwa likiingia ndani ya mji wa Tel Aviv. Imeripotiwa kuwa shambulio hilo la makombora kutoka Yemen limelazimisha nusu ya maeneo yanayokaliwa kwa mabavu kufungwa, huku duru za habari za Israel zikielezea tukio hilo kama kushindwa kwa hatua ya kujihami ya utawala huo wa Israel. Katika picha anaonekana msemaji wa vikosi vya ulinzi vya Yemen, Brigedia Jenerali Yahya Saree akitoa maelezo kuhusiana na tukio hilo. Shambulio hilo mapema hii leo siku ya Ijumaa Disemba 27 limesababisha pia kufungwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ben Gurion International Airport na hivyo basi kutatiza usafiri wa anga. Shambulio hilo la kombora limetokea saa chache baada ya ndege za kivita za utawala haramu wa Israel kufanya mashambulizi ya kinyama ya anga katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, na mji wa bandari wa Hudaida, mashambulizi ambayo yalifanyika jana siku ya Alhamisi Disemba 26, ambayo yaliupiga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sanaa na maeneo mengine nchini Yemen. Ripoti zilisema uwanja huo wa ndege wa Sanaa ulilengwa kwa kuvurumishwa zaidi ya makombora 6, huku mashambulizi mengine yakilenga kituo cha anga cha Al-Dalaimi. Chaneli ya televisheni ya Al-Masira imeripoti kuwa mashambulio ya kinyama ya ndege za kivita za utawala wa Kizayuni umelenga pia kituo cha umeme katika mji wa kimkakati wa bandari ya Hudaida magharibi mwa Yemen. Msemaji wa harakati ya Ansarullah ya Yemen, Muhammad Abdul Islam, ameyataja mashambulizi ya siku ya Alhamisi Disemba 26 kuwa ni jinai za Kizayuni dhidi ya watu wote wa Yemen. Itakumbukwa kuwa siku ya Jumatano Disemba 25, kombora lililorushwa kutoka Yemen liliibua ving'ora na indhari ya mashambulio ya anga katika eneo ya kati ya Falastini inayokaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni na kupelekea mamilioni ya walowezi kukimbia mafichoni kwa usiku wa pili mfululizo. Hali ya maisha ya walowezi wa Kizayuni kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hilo la kubuni yamekuwa ya wasiwasi baada ya kugundua kuwa serikali ya Israeli haina uwezo wa kuzuia mashambulizi ya wanamukawama licha ya majigambo ya miaka mingi. Msemaji wa vikosi vya ulinzi wa Yemen, Brigedia Jenerali Yahya Saree, alisema operesheni hiyo mpya ilihusisha kombora la ballistic la Palestina 2 Na kushambulia shabaha ya jeshi la Israeli huko Tel Aviv. Ni muhimu kujikumbusha kuwa shambulio hili ni la nne ndani ya kipindi cha wiki moja kwa shambulio la makombora kutoka Yemen kuupiga mji mkuu wa Tel Aviv na kuibua ving'ora vya tahadhari katika maeneo yanayokaliwa na walowezi wa Kizayuni, huku walowezi wakiishi kwa hofu kubwa na kusimama kwa shughuli zote za kawaida na watu kusalia majumbani chini ya mahandaki katika hali ya hofu na wasiwasi. Siku ya Jumamosi, Disemba 21, Wazayuni 16 walijeruhiwa wakati kombora lilipopiga Tel Aviv baada ya mfumo wa ulinzi wa anga wa Israel kushindwa kulizuia. Kwa bahati mbaya, makombora daima hayasababishi maafa yoyote kwa Wazayuni, taifa teule la Mungu, hata kama litavunja majumba na maafa mengine, licha ya marufuku ya jeshi la Israel kutangaza kifo cha yeyote ambaye atapoteza maisha kutokana na mashambulizi ya mukawama ya Hamas au Hizbullah au Ansarullah. Ni marufuku iliyotolewa na jeshi la Israel kutangaza maafa au vifo vya watu vinavyotokana na mashambulizi ya aina kama. Wakati huo huo, kuna taarifa kutoka kule Palestine ambapo mhubiri wa Kikristo amesema kuwa Yesu Kristo bado yuko chini ya vifusi vya Gaza, ambapo ni tamko lililotolewa na kasisi wa Palestina, amesema katika ujumbe wake wa Krismas. Hapo jana, Kristo bado yuko chini ya kifusi vya Gaza, huku eneo la Palestina lililozingirwa likiangamizwa. Haya yamesemwa na Munthar Isaac, mchungaji na mwanatheolojia maarufu wa Kikristo wa Palestina, katika ujumbe wake wa kila mwaka wa sikukuu ya Krismas. Isaac ambaye ni mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Krismas huko Bethlehem na kanisa la Kilutheri huko Beit Sahur, amesema Wakristo wanaadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa Yesu Kristo huko Palestina katikati ya hali ngumu kupita kiasi. Bethlehem imezingirwa, Yerusalemu imejeruhiwa na Gaza inaangamizwa. Mwaka huu tunasema Kristo bado yuko chini ya vifusi huko Gaza, amesema katika ujumbe wake uliochapishwa kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. Krismas nyingine imetujia na mauaji ya kimbari hayakomi, amesema mchungaji huyo Mkristo Mfalestina Martha Isaac wakati wa ibada ya Bethlehem. Sherehe za Krismas katika ardhi ya Palestina zinazokaliwa kwa mabavu, ambako ndiko alikozaliwa Isa bin Mariam, zimefutwa tena mwaka huu kutokana na mauaji ya kimbari dhidi ya Wafalestina yanayofanywa na jeshi katili la utawala haramu wa Israel. Isaac, mkurugenzi mtajika wa Kikristo na mwenye ushawishi mkubwa wa mkutano wa Yesu Kristo yuko katika kituo cha upekuzi Christian at the Checkpoint Conference, ambaye amekuwa akipaza sauti kulaani uhalifu wa mauaji ya kimbari wa Israeli huko Gaza na kukaliwa kwa mabavu Ukingo wa Maghrib, amesema Yesu alizaliwa kama mwanadamu ili asimame nasi katika mateso yetu. Idadi ya Wapalestina waliouawa hadi sasa kutokana na mauaji ya kimbari ya utawala wa Israel imeongezeka hadi kufikia 45,317 huku wengine 107,713 wakijeruhiwa tangu Oktoba 7 mwaka jana 2023, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa mnamo siku ya Jumatano Disemba 25 na Wizara ya Afya ya Palestine. Wahanga wengi wa mauaji hayo ni watoto na wakina mama. Wakati huo huo, ipo taarifa inayosema kuwa viongozi wa serikali ya Tel Aviv huko Israel wamemkanyaga kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki kutokana na msimamo wake wa kulaani na kuyaita kuwa mauaji ya kimbari yanayofanywa na jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza. Taarifa iliyotolewa siku ya Alhamisi Desemba 26 imesema kuwa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya utawala wa Kizayuni ya Israeli imemwita balozi wa Vatican katika Palestine inayokaliwa kwa mabavu kwa ajili ya kusailiwa. Hayo ni matokeo ya baada ya Papa Francis, kiongozi mkuu wa Katoliki duniani, kukosoa na kulaani vikali vita vya mauaji yanayoendelea kutekelezwa na Israeli dhidi ya Wafalestina katika ukanda wa Gaza huko Palestine. Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Israeli imetangaza katika taarifa yake kwamba baada ya Papa Francis kukosoa vita katika ukanda wa Gaza, Adolf Tito Liana, balozi wa Vatican, ameitwa na kukabidhiwa malalamiko ya utawala huo kutokana na matamshi yaliyotolewa na Papa. Wizara ya Mambo ya Kigeni ya utawala wa Kizayuni imekosoa matamshi ya Papa ikiyataja kuwa ni ya kukatisha tamaa na kwamba yako mbali na mazingira halisi ya mapambano dhidi ya ugaidi. Siku ya Jumamosi Disemba 21, Papa Francis, kiongozi wa Wakatoliki duniani, kwa mara nyingine tena alilaani mashambulio ya anga ya Israel kwenye ukanda wa Gaza, akiyataja kuwa ni kitendo cha ukatili na wawazi. Na kabla ya hapo alitamka siku chache kabla ya kurejea tena tamshi lake mara nyingine tena akisema, Gaza hakuna vita, bali kinachoendelea huko ni mauaji ya watoto na wanawake, huku akitoa wito kutaka yakomeshwe. Akizungumzia shambulio la anga la Israeli lililoua wanafamilia 10 wakiwemo watoto 7 mnamo siku ya Jumamosi Disemba 21, 2024, Papa Francis alisema watoto walilipuliwa. Huu ni ukatili. Hii sio vita. Nataka kusema hivyo kwa sababu inagusa moyo. Papa Francis ameitaja hali ya binadamu huko Gaza kuwa ni hatari sana na kutoa wito wa kukomesha mauaji ya halaiki na jinai yanayofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel katika eneo hilo na kusisitiza kuwa usitishaji mapigano lazima uanze na misaada itolewe kwa raia ambao wamechoshwa na njaa na vita huko Gaza, amesema Papa Francis. Matamshi hayo ya Papa Francis ni sehemu ya hotuba yake katika mkutano wa wajumbe wa baraza la mawaziri la Papa kwa ajili ya sherehe za Krismas. Mwezi uliopita katika sherehe ya kitabu chake kipya, kiongozi wa Wakatoliki duniani alisema kuwa jamii ya kimataifa inapaswa kuchunguza zaidi kuhusu kile kinachotokea Gaza kwa sababu kinachotokea huko kina sifa ya mauaji ya kimbari, alisisitiza Papa Francis. Mahakama ya Dunia ya Umoja wa Mataifa ya ICC na ICJ zote mbili tayari zimethibitisha kuwa Israel inayodhaniwa kuwa taifa teule la Mungu inafanya mauaji ya halaiki na ya kimbari, na mahakama ya ICC tayari imetoa hati ya kukamatwa kwa waziri mkuu nduli Benjamin Netanyahu na muuaji mwenzake Yoav Gallant aliyekuwa waziri wa ulinzi wa zamani wa Israel. Katikati ya mwezi Novemba mwaka huu, wakati wa hotuba yake muhimu, Papa Francis pia aliitaja hali ya sasa katika ukanda wa Gaza kuwa ni ya mauaji ya kimbari na kusema kwamba jamii ya kimataifa inapaswa kuchunguza swala hilo. Msimamo huu wa Papa umekabiliwa na majibu makali kutoka kwa viongozi wa serikali ya Kizayuni ya Israel. Wizara ya mambo ya kigeni ya utawala wa Kizayuni imekosoa hadharani matamshi hayo ya Papa Francis aliyekosoa mashambulizi ya Israeli huko Gaza, akiyataja kuwa ya kidhalimu na kumtuhumu kiongozi wa kanisa Katoliki kuwa ana misimamo ya kindumila kiwili ambayo maana yake halisi ni unafiki, na kwamba eti kiongozi huyo wa Katoliki duniani anapuuza vitendo vya Hamas. Inaonekana kuwa sababu kuu ya hamaki ya hisia za viongozi wa ngazi za juu wa Israel dhidi ya Papa ni msimamo wake unayopinga na kulaani jinai za utawala huo, hususan mauaji ya kimbari ya Falastini huko Gaza. Kwa sababu hiyo, hapana shaka kuwa misimamo ya Papa Francis kama mamlaka ya juu zaidi ya kidini ya Wakatoliki duniani kwa hakika itaathiri mitizamo ya idadi kubwa ya Wakristo wanaofuata Ukatoliki katika nchi mbalimbali, hasa Ulaya, Afrika, Marekani na Amerika Kusini, na kusababisha ongezeko la chuki dhidi ya Waisraeli. Takwimu za Vatican zinaonyesha wazi kuwa kuna wafuasi bilioni 1.2 wa kanisa Katoliki duniani na zaidi ya asilimia 40 baina yao wanaishi Amerika ya Kusini. Msimamo wa Papa dhidi ya jinai za Israel bila shaka umeathiri mitazamo na maoni ya nchi zenye Wakatoliki wengi na Wakristo wengine, na hali hiyo imesababisha kuzidi kutengwa kwa utawala katili wa Israel katika ngazi za kimataifa na kupunguza taathira ya ushawishi wake kimataifa. Pia tamko la Papa itakuwa ni fimbo kubwa zaidi kwa baadhi ya Wakristo ambao wanasapoti matendo ya mauaji wanayofanya na majeshi ya Israeli kule Gaza, wakidai kuwa lile ni taifa la Mungu, halipaswi kulaumiwa kwa kufanya yale inayoyafanya. Taarifa nyingine ni kutoka kule Syria ambapo askari wa serikali mpya ya Syria wanawashambulia wanaolaani kuvunjiwa heshima eneo takatifu, huku askari wa serikali mpya ya mpito wakiwafyatulia risasi waandamanaji wanaopinga kudhalilishwa na kupuuzwa imani zao za kidini. Maandamano yamezuka kote nchini Syria kuhusiana na wanamgambo ambao wamevunjia heshima eneo takatifu la Waislamu wa madhehebu ya Alawi huko Aleppo, huku wanamgambo wenye silaha wa kundi la Hayat Tahrir Sham wakiafyatulia risasi waandamanaji. Makumi kwa maelfu ya wananchi walimiminika mitaani huko Latakia, Tartus, Homs, Hama na Qardaha kuanzia siku ya Jumatano Disemba 25 na kusababisha mapambano makali baina yao na wanamgambo wa HTS.
Waandamanaji walijitokeza baada ya kusambaa kwa video kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha moto ndani ya kaburi la Abu Abdullahi al-Hussein al-Khasibi kutoka Aleppo, huku watu wengine wenye silaha wakiingia ndani na kuua walinzi wa kaburi hilo, tukio ambalo limelaaniwa vikali na jamii ya Alawi ambao ni wachache nchini Syria. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya ndani, maandamano hayo yalienea baada ya watu waliokuwa na silaha kuwafyatulia risasi waandamanaji huko Homs na kusababisha kifo cha mtu mmoja na wengine watano kujeruhiwa. Vurugu hizo ziliendelea katika mji wa pwani wa Tartus ambapo mapigano makali yalizuka kati ya wananchi na wanamgambo na wanachama walio chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya utawala mpya wa Syria. Wizara mpya ya Mambo ya Ndani ya Syria imedai kwenye akaunti yake ya Telegram kwamba kanda za video za uharibifu wa kaburi hilo zilikuwa zimepitwa na wakati na zilihusiana na migogoro ya awali wakati wa kutwaliwa Aleppo mwishoni mwa Novemba. Sambamba na tukio hilo linaloonyesha chuki iliyovuka mpaka kati ya Maalawi ambao ni kundi la wachache na ambalo pia ndiyo kundi la familia ya Assad, chuki hiyo ilionekana wazi siku ya Jumapili Disemba 8, 2024 mara tu baada ya rais wa zamani Bashar al-Assad kuondoka. Picha zilizosambazwa mitandaoni zilionyesha wafuasi wa kundi la kitakfiri wa HTS linaloungwa mkono na Israeli na Marekani wakilibomoa na kulichoma moto kaburi la rais wa zamani wa nchi hiyo Hafidh al-Assad, baba mzazi wa Bashar al-Assad aliyefariki mwaka 2000, kama ishara ya chuki na visasi vinavyowakabili wote ambao hawakuunga mkono uasi katika kipindi cha miaka 13 iliyopita kuanzia mwaka 2011. Hata hivyo, matamshi ya serikali juu ya video hayajazima hasira za umma, kwani maelfu walikusanyika katika maandamano wakitaka hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya wahusika wa mashambulio dhidi ya turathi zao za kidini. Maalawi wanazidi kuwa na wasiwasi juu ya uwezekano wa mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya jumuiya yao kutokana na hadhi yao kama kikundi cha kidini cha wachache na uhusiano wao wa kihistoria na familia ya Al-Assad ambayo ni Kialawi, ikiwa ni pamoja na rais aliyeondolewa madarakani Bashar Hafidh al-Assad. Aidha, siku ya Jumanne Disemba 24, 2024, mamia ya waandamanaji waliandamana katika maeneo ya Kikristo ya Damascus kupinga kitendo cha kuchomwa moto kwa mti wa Christmas karibu na Hama nchini Syria. Hali inasalia kuwa tete huku kukiwa na hatari ya kutokea kwa mapigano zaidi, huku hisia za kimadhehebu zikiendelea kukithiri sambamba na msukosuko wa kisiasa na mashinikizo kwa makundi ya wachache. Mustakabali wa Syria bado uko hatarini kutokana na kundi la HTS linaloshikilia madaraka hivi sasa huko Syria, kwanza kwa kuwa ni vibaraka wa Israeli na Marekani, na pili, imani ya kundi hilo ni ya kuamini kuwa madhehebu yoyote yasiyokuwa yale wanayoamini wao ni batili na mafuasi wake makafiri wanaostahili kumwagwa damu zao. Hali ya mvurugano, utengano, chuki na uhasama wa kundi hilo kwa Waislamu wengine inajionyesha kote duniani panapokuwa kundi hilo na la wakufurishaji wa Kiwahabi, lakini pia hali hiyo itakuwa ni mtaji kwa Wazayuni ambao watapendelea wananchi wa Syria wazidi kugawanyika maslahi yao wenyewe. Taarifa ya mwisho tulionayo ni ile inayoonyesha kuwa polisi 14 wa Syria wameuawa katika shambulio la kuvizia huko Tartus. Taarifa zilizochapishwa katika vyombo vya habari jana siku ya Alhamisi Disemba 26 inasema kuwa waziri wa mambo ya ndani wa Syria amesema askari 14 wameuawa na 10 kujeruhiwa katika mapigano ya wanajeshi wa utawala wa zamani wa Bashar al-Assad karibu na mji wa Tartus. Pichani wanaonekana wapiganaji wa Syria wakijikusanya katika mji mkuu wa nchi hiyo wa Damascus. Watu 17 wameuawa Jumatano 25 Desemba katika mkoa wa Tartus, Syria, katika mapigano kati ya vikosi vya usalama na watu wenye silaha, wakati maafisa wa utawala mpya wakijaribu kumkamata afisa aliyehusishwa na uhalifu uliotekelezwa chini ya utawala wa Bashar al-Assad uliopinduliwa. Shirika la uangalizi wa haki za binadamu la Syria liliripoti kuwa wanachama 14 wa kikosi cha usalama cha jumla na watu watatu wenye silaha waliuawa katika wa Khirbet al-Maaz. Afisa huyo Mohamed Kanjo Hassan alikuwa mkuu wa idara ya sheria ya kijeshi na alijulikana kwa kutoa hukumu za kifo na maamuzi mengine yaliyokuwa yakiwahusu wapinzani wa serikali ya Assad. Huko Homs, wakazi waliripoti maandamano yaliyoongozwa na wanachama wa jamii ya Alawi wa Shia, makundi ya wachache yaliyoonekana kihistoria kuwa waaminifu kwa Assad. Hata hivyo, maandamano katika maeneo ya pwani ya kama Tartus yanaonyesha mvutano unaoendelea, huku shambulio la kuvizia la Jumatano Disemba 25 likiashiria udhaifu wa mamlaka ya utawala wa serikali ya mpito ya hivi sasa. Hayo ndio tuliyoyapata katika muda wa siku mbili zilizopita, ambapo kubwa ni lile la serikali ya Netanyahu kumlaumu kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis na kumuita kuwa ni mtu ndumila kuwili kwa kulaani kile kinachofanywa na jeshi la Israel dhidi ya wananchi madhulumu wa Palestine kule Gaza kwa kuwaua kiholela kina mama, wazee na watoto pasipokuwa na sababu yoyote. Na ni kwa sababu hiyo inaonyesha utawala wa Kizayuni ulivyo kuwa hauna heshima wala adabu ya kuweza kumshambulia na kumtukana hadharani kiongozi mkuu wa namna kama hii ya kipekee anayeongoza watu zaidi ya bilioni 1 kote ulimwenguni. Kiongozi wa Katoliki duniani Papa Francis amelaani mauaji yanayofanywa na Israel kule Gaza, na vile vile ametaka jumuiya ya mataifa kufanya uchunguzi, lakini pia amehimiza mambo hayo au mauaji hayo yasitishwe mara moja na msaada ya kibinadamu iweze kuwafikia watu wa Gaza. Yote hayo yanaonyesha kutokuwa na amani, na amani haiko karibu, na hasa katika nchi ya Syria ambapo kuna matatizo baina ya makundi ya Wanasiria kwa msingi ya kidini, lakini vile vile kuna matatizo ya misingi ya kisiasa ambapo kundi linaloshika madaraka sasa ni kundi linalowatii Waisraeli na kuwatii wa Marekani. Hata baada ya mapinduzi tu Israel imeingia katika ardhi ya Syria na kuchukua maeneo mengi, lakini hujapata kusikia kiongozi wa sasa wa Syria akilaani, na kila siku anasisitiza kuwa yeye kama yeye na serikali yake hawana tatizo lolote na Israel, halaumu wala hazungumzi chochote kuhusu Israel kuendelea kuchukua maeneo ndani ya ardhi ya Syria, jambo ambalo linapingwa na makundi mengine ya wapiganaji. Lakini vile vile imejitokeza kundi la wapiganaji ambao wanamuunga mkono rais aliondoka madarakani kupambana na hawa. Kwa hiyo kuna makundi kama matatu au manne Syria ambayo yanahitaji kupatana na kuwa pamoja ili kujenga Syria iliyokuwa mpya yenye utulivu. Lakini pia itakuwa kuna tatizo kwamba kuna kundi jingine ambalo linakataa hii serikali iliyopo kwa kuwa ina uhusiano na Marekani na ya mahusiano na Israel ambayo inakalia ardhi ya Syria kwa mabavu. Hayo yote ni matatizo, lakini usisahau pia kwa Gaza bado vita vinaendelea, mauaji yanaendelea, kama alivyosema kiongozi wa Katoliki kwamba Gaza hakuna vita isipokuwa kuna mauaji, na hayo ndio kweli, mauaji yanaendelea. Tusisahau kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu, na dua hizi haziwezi kupita pasipokuwa na majibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tusikate tamaa, tuendeleze kuomba dua siku zote. Lisilowezekana kwa macho yetu na kwa fikra zetu ni rahisi mno mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anayejua namna gani vita hivi vitakwisha. Wajibu wetu sisi ni kuomba dua, lakini kuwaombea pia wale ambao wanashughulika kutafuta islahi kwa njia ya diplomasia ili waweze kuwafikia maafikiano yatakayomaliza vita vinavyoendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.